Nous sommes les forces armées de la République démocratique du Congo. Bendele ekweya te. Tout pour la patrie. Tout pour la patrie.
Amjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za mchana wa leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii, tunakuomba kufanya kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment ukitujuza unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani. Pia una share ili wengine waendelee kupata habari zetu, au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na tukakuunga moja kwa moja kwenye group letu la WhatsApp ili uendelee kupata habari kwa muda ipasavyo. Katika kile kinachoelezwa kuwa tukio la kinyama na la kusikitisha, zaidi ya raia 70 wanaripotiwa kuuawa katika eneo la Ntoyo. Mauaji haya yamezua hasira na simanzi kubwa, huku sauti ya kulaani kitendo hicho kikielezwa kwa mamlaka zinazohusika na ulinzi zikidaiwa kushindwa kutimiza wajibu wao wa kulinda maisha ya raia wasio na hatia. Kulingana na taarifa za awali bado zinaendelea kuchunguzwa. Shambulio hilo lilitekelezwa na makundi ya watu wenye silaha ambalo bado haijafahamika, liliwalenga raia katika makazi yao. Walioshuhudia tukio hilo wanasimulia matukio ya kutisha ya ufyatuaji risasi ovyo na ghasia zilizosababisha vifo vya watu wengi wakiwemo wanawake na watoto. Katika tamko lililotolewa na wawakilishi wa jamii nalo iliyoathirika, lawama za moja kwa moja zikielekezwa kwa serikali na vyombo vya usalama. Mamlaka zinazohusika na ulinzi wa eneo hilo na idadi ya watu zinawajibika kikamilifu kwa maisha haya yasiyo na hatia yaliyotolewa dhabihu, ilisema sehemu ya taarifa hiyo. Wakazi wa eneo hilo wameeleza hisia zao za kutekelezwa kwa serikali wakidai kuwa kumekuwa na ishara za hatari kwa muda mrefu bila hatua madhubuti kuchukuliwa. Hadi sasa hakuna kundi lolote ambalo limejitokeza kudai kuhusika na mauaji hayo. Hali hii imeongeza hofu na sintofahamu miongoni mwa wananchi ambao sasa wanaishi kwa wasiwasi wakihofia usalama wao. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameanza kutoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa haraka, huru na wa kina ili kubaini wahusika wa shambulio hili na kuwakilisha mbele ya sheria. Serikali haijatoa taarifa rasmi ya kina kuhusu tukio hili, ingawa vyanzo visivyo rasmi vinasema kuwa maafisa wa usalama wamepelekwa katika eneo la Ntoyo ili kurejesha utulivu na kuanza uchunguzi. Hata hivyo, wakosoaji wanasema kuwa hatua hizo zimechelewa na hazitoshi kushughulikia kiini cha tatizo la ukosefu wa usalama ambalo limekuwa likikabili mikoa kadhaa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jumuiya ya kimataifa imeombwa kuingilia kati na kushinikiza uwajibikaji kwa wale wote waliohusika, iwe ni kwa kutekeleza mauaji hayo au kwa kushindwa kuzuia. Wakati familia zikiombolezwa vifo vya wapendwa wao, mustakabali wa usalama katika eneo la Ntoyo na maeneo jirani unabaki kuwa tete, huku raia wakiendelea kuishi katika hali ya kutokuwa na uhakika. Hali ya usalama katika eneo la Masisi mkoani Kivu Kaskazini imezidi kuzorota kufuatia mapigano makali yaliyoripotiwa mwishoni mwa wiki, ambapo waasi wa muungano wa Alliance Fleuve Congo na M23 wamefanikiwa kuteka vijiji kadhaa. Ingawa hakuna taarifa rasmi iliyothibitisha moja kwa moja kuanguka kwa vijiji kwa kuanguka kwa kijiji cha Bibwe, duru za vipunde zinaonyesha kuwa eneo hilo liko katika hatari kubwa, huku waasi wakisonga mbele.
Kulingana na ripoti za mashirika ya habari ya kimataifa zilizotolewa Jumatatu Septemba tarehe 8 mwaka 2025, mapigano makali kati ya waasi wa M23 na AFC na vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vikisaidiwa na wanamgambo wa kizalendo wanaojulikana kama Wazalendo yalisababisha waasi kuchukua udhibiti na takriban vijiji vinne katika sekta ya Osso Banyungu. Vijiji vilivyotajwa kutekwa ni pamoja na Mafuo, Biholo, Shoa, Bwambaliro, Busoro, Kinyere, Burora na Ngesha. Kutekwa kwa vijiji hivi kunaweka shinikizo kubwa kwa maeneo jirani ikiwemo Bibwe ambayo kimkakati iko karibu na maeneo mapya yanayodhibitiwa na waasi. Wakazi wa maeneo ya jirani wameripotiwa kukimbia makwao kwa hofu ya usalama wao, huku FARDC na wazalendo wakijipanga upya kwa ajili ya mashambulizi ya kujibu. Mapema mwaka huu waasi wa M23 walikuwa tayari wamechukua udhibiti wa maeneo mengi ya Masisi ikiwemo mji mkuu wa eneo hilo. Mashambulizi ya hivi karibuni yanaashiria kuendelea kwa kampeni ya waasi kupanua mamlaka yao licha ya makubaliano ya amani yanayojaribu kufikiwa katika miezi iliyopita. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na uongozi wa jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC au ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO kuhusu hali mahususi ya kijiji cha Bibwe. Hata hivyo, hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya huku mashirika ya msaada yakikabiliwa na changamoto za kuwafikia raia walioathirika kutokana na mapigano yanayoendelea. Mvutano unaendelea kuwa wa juu katika eneo lote la Masisi na mustakabali wa vijiji kama Bibwe unabaki kuwa wa wasiwasi mkubwa wakati huo ambapo waasi wa AFC na M23 wanaonekana kudhamiria kusonga mbele na kupata udhibiti wa maeneo mpana zaidi.
Katika bara ambalo limezoea kuagiza ndege kutoka nje, hapa Tanzania kizazi kipya cha wahandisi kinapanda juu ya anga kwa mara ya kwanza. Ndoto ya wengi imekuwa kazi ya wachache, na kazi ya wachache imekuwa historia ya kizazi kizima. Ndani ya karakana hii ndogo ya Mazimbu mkoani Morogoro, vijana wa Kitanzania 13 wanafanya jambo ambalo wengi walidhani haliwezekani: kutengeneza ndege kwa mikono yao wenyewe.
Kweli naweza nikasema nilikuwa nina furaha isiyozidi kifani. Nakumbuka siku ilikuwa iko na heka heka kidogo hapa. Nakumbuka hiyo siku purukushani nilizokuwa nazo, sikupata chai wala chakula cha mchana, lakini sikuwa nasikia njaa kabisa. Mpaka naona ndege ambao nimeshiriki katika uzalishaji wake imeruka na imetua salama. Furaha yangu sidhani kama naweza nikapata kuelezea inaweza ikazidi kitu gani tofauti na hiyo siku.
Paul Ihuya ndiye kijana wa kwanza kabisa kuanza mradi huu kabla wenzake 12 kuungana naye, wote wakitoka katika fani za uhandisi na usafirishaji katika vyuo mbalimbali nchini Tanzania, wakiwa na shauku moja tu, kuonyesha kuwa Watanzania wanaweza. Ndege hizi aina ya Skyleader 500 na 600 ni ndogo na za kisasa, zikiwa na uwezo wa kubeba abiria wawili, kuruka zaidi ya saa 7 mfululizo na kutumia mafuta rahisi tu ya petroli ya kawaida.
Tunaanza sisi wenyewe Tanzania kuanzia kuunda bati la kwanza mpaka bati la mwisho kukamilika kuitwa ndege. Na material au vifaa tunapata kutoka nchi za, tunaagiza kutoka nchi za nje ambako tunachukua sehemu ambayo imeidhinishwa duniani kote kuchukua vifaa vya kutengenezea ndege. Na vifaa vingine tunachukua hapa hapa nchini Tanzania.
Mbinu za kisayansi zikiwa mikononi mwa vijana hawa zimezaa matunda, teknolojia ambayo ilionekana mbali lakini sasa iko hapa hapa Nyumbani Tanzania.
Ndege zetu zina hatua nne. Kuna kutengeneza bodi la mbele, la kati na la nyuma na mabawa. Na tuna mifumo yetu ambayo ni mifumo ya kiteknolojia ya uundaji wa ndege, design ya ndege tunazoziunda sisi. Kuanzia stage ya kwanza mpaka ya nne, ambao stage hiyo ya kwanza ni uundaji wa bodi la mbele, bodi la kati na bodi la nyuma na mabawa yake ya ndege nzima na kukamilisha ndege nzima. Baada ya kupiga rangi, then tunaunganisha engine. Then baada ya hapo ndege yetu inakuwa ni tayari kwa kutest engine na kwa ajili ya kufanya majaribio ya kurusha ndege.
Kutengeneza ndege si kazi rahisi. Gharama, vifaa na shaka kutoka kwa jamii ni changamoto ambazo kila siku wanakutana nazo vijana hawa. Wengi hawaamini.
Watanzania kutengeneza ndege? Hapana.
Kwanza mimi sikuamini kitu hicho. Uelewa wangu ni kwamba wao wanaletewa vitu kutoka nje na kuunda, lakini baada ya kuona kwenye video nikaamini, nikaona sasa kwa Tanzania tumefikia lengo.
Hata mimi inanipa motisha wa kuweza kubuni vitu mbalimbali kama hivyo. Tunasikia kwamba inalinda wanyama, inamwagilia mazao, kwa maana ni jambo zuri, na mimi itanipa motisha ya kuweza kujitahidi kuweza kubuni vitu mbalimbali ambavyo kwamba vinaenda kunipatia kitu cha ziada zaidi.
Lakini kila ndege inapopaa ni ushindi dhidi ya mashaka haya, ushindi unaothibitisha kuwa ndoto haziwezi kuzuiwa na hofu. Ingawa ni ndege ndogo, matumizi yake ni makubwa. Zinafaa kwa kilimo, utalii, utafiti wa kisayansi na hata usalama.
Mimi naamini teknolojia inakuwa, na mimi tangu niko nafikiri bado kijana mdogo nilikuwa niko na tamani sana kuwepo katika hii sekta ya anga. Sasa ndoto yangu kubwa sana ilikuwa ni kwenye ufundi. Namshukuru Mungu nimeweza kuitimiza. Kwa hiyo nawasihi pia vijana wenzangu wasikate tamaa, waendelee kupambania ndoto zao. Hakuna kitu kinachoshindikanika chini ya jua. Kwa hiyo kwa elimu niliyoipata, kwa mafunzo niliyoyapata, mimi naamini sisi tunaweza tukaendelea kutengeneza ndege nyingi zaidi kwa kiwango cha juu.
Kwa sasa tayari amekwisha unda ndege 9, 5 kati yake zikiwa tayari kazini, na lengo lao kubwa ni kuzalisha ndege kwa kiwango kikubwa cha kibiashara kwa Afrika nzima. Mazimbu, Morogoro. Hapa ndipo ndoto za vijana zinapaa angani. Hii sio tu hadithi ya ndege, bali ni hadithi ya kizazi kipya kinachoamini kuwa hakuna kisichowezekana. Kutoka Tanzania, anga mpya inazaliwa na safari ya ndoto ndiyo kwanza inaanza.